Tabia tano zinazoonyesha mume au mke ameanza kuchepuka ndani ya ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba kama upo katika ndoa, endapo kama utaona hizi tabia tano ambazo nitaweza kuzitaja, fahamu kwamba mume au mke ameanza kuchepuka ndani ya ndoa. Tabia ya kwanza ni mke au mume kuwa na wasiwasi katika swala la simu yake. Ni muhimu sana kujua kwamba kama utamuona mume au mke anakuwa na mashaka na simu yake, yani unapogusa simu yake anakuwa na mashaka, anakuwa na wasiwasi, anakuuliza maswali mfululizo ili mradi usiendelee kushika simu yake, fahamu kwamba hii ni tabia ambayo inaashiria kwamba mume au mkeo ameanza tabia ya kuchepuka ndani ya ndoa. Na pia tabia ya pili ni kwamba kukuuliza maswali ya kushangaza juu ya tabia za mwanaume au mwanamke. Endapo kama upo katika ndoa alafu mwanamke au mwanaume akaanza kukuuliza tabia za kushangaza za wanaume au za wanawake au maswali ya kushangaza juu ya tabia za mwanaume au mwanamke, fahamu kwamba huyo mtu au mwenza wako ameweza kuchepuka ndani ya ndoa, kwa sababu anakuuliza haya maswali ili aweze kumfurahisha mwanamke au mwanaume anayetoka naye nje ya ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hilo. Na pia kutojali amani ya nyumbani. Mwanamke au mwanaume anapoanza kuchepuka, amani anakuwa anaipata nje ya ndoa. Kwa hiyo hata kama kutakuwepo na migogoro ndani ya ndoa yake, yeye hatojali, hataomba msamaha kwa sababu ameanza kuchepuka, hali ambayo fulani anaipata nje ya ndoa. Na pia tabia nyingine ni kwamba mabadiliko ya tabia. Kama mwanamke alikuwa na kuheshimu au mwanaume alikuwa na kuheshimu, ataanza kubadilika tabia ile. Na pia kama mwanaume alikuwa anarudi mapema, ataanza kubadilika. Hii pia ni mojawapo ya tabia ambayo inaashiria kwamba mume au mke ameanza kuchepuka ndani ya ndoa. Na pia jambo lingine au tabia nyingine, kujitenga kwa mawasiliano. Ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama mwanaume au mwanamke ameanza kuchepuka, yale mawasiliano ambayo mlikuwa mnapigana mara kwa mara au mnatumiana message zitaisha, kwa sababu akili yake kwa wakati huo imeenda kwa mchepuko. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya tabia ambayo inaashiria kwamba mume au mke ameanza kuchepuka. Kwa wale ambao wapo katika ndoa ambao wamesha kushuhudia, basi wanajua kwamba nimeongea ukweli. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama upo katika ndoa, endapo kama utaona ya hizi tabia, ni muhimu sana kuweza kufanya utafiti kiundani zaidi, na pia kama unajua kilichofanya mwenza wako aweze kuchepuka, basi jirekebishe, ili kama ni mwanaume au ni mwanamke aweze kubadilika, kuachana na mchepuko. Na asilimia kubwa wanaume au wanawake, hususan wanawake, huwa wanachepuka kwa sababu ya changamoto ambazo zinakuwepo katika ndoa, na baadhi ya wanaume wanachepuka kwa sababu ya changamoto ndani ya ndoa, lakini asilimia 80 au 90 ya wanaume huwa ni ngumu sana kutulia na mwanamke mmoja. Ni ukweli ambao unaumiza, lakini ni ngumu sana mwanaume akatulia na mwanamke mmoja. Lakini kama akianza kuchepuka, basi uweze kujirekebisha ni kitu gani ambacho kimefanya aweze kuchepuka, ili uweze kurekebika na mwanaume aache kuchepuka, au kama atachepuka basi asifanye hizi tabia, kwa sababu ni tabia ambazo zinaumiza sana katika ndoa. Kama unahitaji ushauri au kama unahitaji kupata video za kufanya mapenzi au kupata kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha, ni cheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Naitwa Isaac Kanyankole, asante.